Wakati wana wa Israeli walipokuwa wamemaliza safari yao ndefu jangwani, walipiga kambi katika nchi tambarare ya Moabu, karibu na mto Yordani, wakitazamana na mji wa Yeriko. Habari za ushindi wao mkuu dhidi ya wafalme wa Waamori zilikuwa zimeenea kote, na hofu kubwa ikawaingia watu wa Moabu. Mfalme wao Balaki mwana wa Sipori alitetemeka alipoona umati mkubwa wa Waisraeli, akawaambia wazee wa Midiani, "Sasa jeshi hili litakula vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alavyo majani ya kondeni." Balaki akiwa amejaa hofu na akijua hawezi kuwashinda Waisraeli kwa vita, aliamua kutumia njia nyingine. Alituma wajumbe, wazee wa Moabu na wazee wa Midiani, wakiwa na fedha za uganga mikononi mwao, kwenda kumtafuta mtu mmoja aliyeitwa Balaamu mwana wa Beori. Balaamu alikuwa mtabiri maarufu aliyeishi mbali, na sifa yake ya kubariki na kulaani ilikuwa imejulikana. Ujumbe wa Balaki ulikuwa huu: Tazama, kuna watu wametoka Misri, wanaifunika uso wa nchi, nao wanakaa karibu nami. Basi sasa njoo na kuomba unilaani watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza, tuwapige na kuwafukuza watoke katika nchi hii. Maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa. Wajumbe wale walisafiri mpaka walipofika kwa Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Balaamu akawaambia, "Kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu, kama Bwana atakavyonena nami." Usiku ule Mungu akamjia Balaamu na kumuuliza, "Ni watu gani hawa walio pamoja nawe?" Balaamu akamweleza, na Mungu akamwambia waziwazi, "Usiende pamoja nao, usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa." Asubuhi Balaamu aliwaambia wale wajumbe wa Balaki, "Rudini nchini kwenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende nanyi." Wajumbe wakarudi na kumweleza Balaki jinsi Balaamu alivyokataa. Lakini Balaki hakukata tamaa. Akatuma tena wajumbe wengine, wakuu na wenye heshima zaidi kuliko wale wa kwanza. Walipofika kwa Balaamu, walimpa ujumbe wa Balaki. "Tafadhali usikose kuja kwangu, maana nitakutukuza sana sana, na yote utakayoniambia nitayatenda. Basi njoo na kuomba unilaanie watu hawa." Balaamu akawajibu akisema, "Hata kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kulivunja neno la Bwana Mungu wangu, nifanye neno dogo au kubwa." Ingawa maneno yake yalionekana kuwa ya utii, moyo wake ulikuwa ukitamani utajiri na heshima aliyoahidiwa. Akawaambia wajumbe wale wakae tena usiku ule, ili apate kujua Bwana atamwambia nini zaidi. Usiku ule Mungu akamjia Balaamu na kumwambia, "Ikiwa watu hao wamekuja kukuita, ondoka, uende nao, lakini neno nitakalokuambia ndilo utakalolitenda." Asubuhi Balaamu akaamka, akatandika punda wake, akafuatana na wale wajumbe wa Moabu. Lakini hasira ya Mungu iliwaka kwa sababu alikwenda, akionyesha wazi kwamba moyo wake ulikuwa kwenye malipo na si kwenye utii. Malaika wa Bwana akasimama njiani kama mpinzani wake, akiwa ameshika upanga uliofutwa mkononi mwake. Balaamu hakuweza kumwona malaika, lakini punda wake alimuona. Yule punda akageuka na kuiacha njia, akaingia shambani. Balaamu akampiga yule punda ili amrudishe njiani. Malaika wa Bwana akasimama tena katika njia nyembamba katikati ya mashamba ya mizabibu palipokuwa na ukuta kila upande. Punda alipomwona malaika, alijisogeza ukutani na kuubana mguu wa Balaamu. Balaamu akampiga tena. Malaika akasonga mbele na kusimama mahali pembamba sana, pasipokuwa na nafasi ya kugeukia kuume wala kushoto. Punda alipomwona malaika, alilala chini papo hapo. Hasira ya Balaamu ikawaka, akampiga punda kwa fimbo yake. Ndipo Bwana akafunua kinywa cha yule punda, naye akamwambia Balaamu, "Nimekutenda nini hata umenipiga mara hizi tatu?" Balaamu akiwa amejawa na hasira akamjibu yule punda, "Kwa sababu umenidhihaki. Laiti ningekuwa na upanga mkononi, ningekuua sasa hivi." Punda akamwambia Balaamu, "Je, Mimi si punda wako uliyenipanda tangu zamani mpaka leo? Je, nimezoea kukutendea hivi? Balaamu akajibu, la. Wakati huo Bwana alimfunua macho Balaamu, naye akamwona yule malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi. Balaamu akainama na kusujudu kifudifudi. Malaika akamuuliza, mbona umempiga punda wako mara hizi tatu? Tazama, mimi nimetoka ili kuwa mpinzani wako, kwa sababu njia yako ni potovu mbele yangu. Punda aliniona, akanigeukia mara hizi tatu. Kama asingelinigeukia, hakika ningekuua wewe sasa na kumwacha yeye hai. Balaamu akamwambia malaika wa Bwana, nimetenda dhambi, maana sikujua ya kuwa wewe umesimama njiani kunipinga. Basi sasa, kama jambo hili ni baya machoni pako, nitarudi. Lakini malaika akamwambia, nenda pamoja na watu hawa, lakini neno nitakalokuambia ndilo tu utakalolinena. Basi Balaamu akaendelea na safari yake. Balaki aliposikia Balaamu anakuja, alitoka kwenda kumlaki, akamlaumu kwa nini hakuja mapema. Balaamu akamjibu, tazama, nimekuja kwako sasa. Je, nina uwezo wowote wa kusema neno lolote? Neno ambalo Mungu ataliweka kinywani mwangu ndilo nitakalonena. Balaki akamchukua Balaamu na kumpeleka mahali pa juu ambapo angeweza kuona sehemu ya kambi ya Waisraeli. Hapo walijenga madhabahu saba na kutoa dhabihu. Balaamu akamwambia Balaki asimame karibu na dhabihu yake, naye akaenda peke yake ili akutane na Bwana. Bwana akakutana naye na kuweka neno kinywani mwake. Balaamu aliporudi, aliinua sauti na kutoa neno lake la kwanza, lakini halikuwa laana bali baraka. Akasema, nawezaje kuwalaani ambao Mungu hakuwalaani? Kutoka vilele vya majabali namuona, na kutoka vilimani namtazama. Tazama, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa. Balaki akamwambia Balaamu kwa hasira, umenitenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama, umewabariki kabisa. Balaamu akajibu, je, si yanipasa kuangalia na kunena lile Bwana alitialo kinywani mwangu? Balaki, akitumaini kubadilisha matokeo, akamchukua Balaamu mpaka mahali pengine, kilele cha Pisga. Wakajenga tena madhabahu saba na kutoa dhabihu. Bwana akakutana tena na Balaamu na kuweka neno kinywani mwake. Aliporudi, alitoa neno lake la pili, likiwa baraka kubwa zaidi. Akasema, Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Tazama, nimepokea amri ya kubariki, naye amebariki, nami siwezi kulitangua. Hakuna msiba ulioonekana katika Yakobo, wala hakuna uovu ulioonekana katika Israeli. Balaki akakata tamaa na kumwambia, usiwalaani kabisa, wala usiwabariki kabisa. Lakini Balaki aliamua kujaribu mara ya tatu na ya mwisho. Akampeleka Balaamu kilele cha Peori. Kwa mara nyingine walijenga madhabahu na kutoa dhabihu. Wakati huu Balaamu alipoona ya kuwa Bwana anapendezwa na kuwabariki Israeli, hakuenda tena kutafuta ishara, bali aligeuza uso wake na kuitazama kambi ya Israeli. Roho wa Mungu akamjia. Akiwa amejawa na Roho, alitoa neno lake la tatu, baraka tukufu kuliko zote. Akasema, jinsi yalivyo mazuri maskani yako, e Yakobo, na mahema yako, e Israeli. Amebarikiwa kila akubarikie, na amelaaniwa kila akulaanie. Hasira ya Balaki ikawaka dhidi ya Balaamu, akampigia mikono na kumwambia, nalikuita ili uwalaani adui zangu, na tazama, umewabariki kabisa mara hizi tatu. Basi sasa kimbia urudi mahali pako. Nilifikiri kukutukuza sana, lakini tazama, Bwana amekuzuia usipate heshima. Kabla ya kuondoka, Balaamu alimpa Balaki neno la mwisho. Alitoa unabii kuhusu yatakayowapata watu wa Moabu na mataifa mengine siku za usoni. Alitabiri juu ya mfalme mkuu atakayetoka Israeli, akisema, Nyota itatokea katika Yakobo, na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itavipiga pembe za Moabu. Ingawa Balaamu alishindwa kuwalaani Israeli kwa maneno, moyo wake uliokuwa umejaa tamaa ya mali ulimpelekea kutenda uovu mkubwa. Aliondoka kwa Balaki, lakini baadaye alimshauri jinsi ya kuwanasa wana wa Israeli katika dhambi. Aliwafundisha Wamoabu jinsi ya kuwatumia wanawake wao kuwashawishi wanaume wa Israeli kufanya uasherati na kuabudu sanamu yao, Baali wa Peori. Waisraeli wakaanguka katika mtego huo, na hasira ya Bwana ikawaka na tauni ikawapiga, ikaua watu 24,000. Miaka kadhaa baadaye, Waisraeli walipopigana vita na Wamidiani, walimkuta Balaamu kati yao, wakamuua kwa upanga, akipata mshahara wa uovu wake.